Ni Gregory Musimbe, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God Golani, mji wa makimbilio. Tutakuwa na maombi ya kitaifa kama nilivyosema. Ninaposema ya kitaifa ni yale ambayo yameandaliwa na taifa. Mambo ya kuombea tutaambiwa huko, lakini tunaanza kesho Jumatatu, na hayo maombi tutaomba kwa muda wa siku 3 kavu. Mioyo ya watu inashtuka. Yaani tukizama pale kuanzia saa 3 usiku Kimara yatafanyika jimbo zima. Wahusika, maaskofu na kamati zao, wachungaji, waangalizi na kamati zao, wachungaji wa mahali pamoja na washirika wao. Wamepanga hivi kwa sababu watu wana ugumu sana katika maombi na wavivu. Kwa hiyo sasa kutaja hivyo watu wote, najua kama hapa wataenda watu 5, kanisa kubwa la watu 200 wataenda watu 10 kule, manake tutatosha hapa. Ndio maana wamesema jimbo zima tuanzie saa 3 usiku kesho. Ni maombi ya kambi. Tunalala huko, tunaamka huko, tunashinda huko. Sasa juzi Ijumaa ilikuwa siku ya kwanza kwa huko kwetu Golani kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Wangapi wameenda kujiandikisha? Kuna watu wengi, lakini wachache. Waliokwisha jiandikisha, sina udhuru na jambo hilo. Nataka niseme hivi, kura ni haki ya mwananchi. Kura wewe ni haki yako. Kwa hiyo usipoenda kujiandikisha unajidhulumu mwenyewe. Kuna umuhimu sana wa ndugu yangu Mkristo na ndugu yangu mwingine wowote ule kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Kwa maana siku ile wataangalia jina lako ndio upige kura. Kama hujajiandikisha na dawati la kujiandikisha limefungwa, hautapiga kura.
Kama ambavyo mtumishi amenitambulisha, mimi naitwa Dastani, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye namaliza muda wangu tarehe 25 mwezi huu wa 10. Kwa maana miaka yangu mitano ya uongozi itakuwa inaishia hapo. Na ndio maana tunaendelea kujiandikisha kwa ajili ya kupata viongozi wengine. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwamba amenipa neema ya kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Nimejisikia faraja sana. Labda niseme tu kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu mwenzenu. Nimeokoka, ninampenda Yesu sana. Lakini mimi naabudu kanisa la Full Gospel kwa Askofu Kakobe. Niko pale tangu mwaka 2006. Niko ndani ya Yesu ndani ni miaka 18 sasa. Nimejifunza, ninafahamu ufalme wa Mungu, ninafahamu injili tunayoihubiri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi ya Mungu mnayoifanya. Hongereni sana na tabia sio bure. Mimi nimekuja leo na imempendeza Mungu niwe pamoja na nyie. Nilionana na mchungaji wiki hii, nikamwomba anipe nafasi ya kuja kuwasalimia, lakini nitakuwa na machache sana ya kuzungumza na nyie. Tumtolee Bwana. Haleluya. Na mimi kuna kitu nimejifunza, nimekuachia ujumbe. Na kwa sababu nafahamu vizuri sana namna ya kumtumikia Mungu. Mtumishi, wiki ijayo uongozi wa kanisa ambao wanasema jambo, mimi nitamjulisha mtumishi wa Bwana, nitatoa kiroba cha kilo 25 cha sembe. Kwa hiyo naomba tuwasiliane kiongozi. Namba zangu za simu zipo, ukizitafuta utazipata. Wiki ijayo, kwa maana kuanzia Jumatatu kesho, wiki hiyo haitaki, sipendi ipite bila kuwasilisha kiroba cha unga. Atasema ni dona au sembe, nitatoa. Haleluya. Sasa niliona tushirikishane, lakini la mwisho kabisa katika machache, nina furaha sana kwa dadangu Manka ameokoka, lakini kuna baadhi ya watu nawaangalia, ninafarijika sana, ninajisikia faraja sana.
Shika sana ulicho nacho. Asije mtu akaitwaa taji yako. Shikilia Yesu mpaka siku ya mwisho. Lakini hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kuna vitabu viwili, vitabu vya hukumu viko vingi kwa sababu waendao ni wengi sana. Kitabu cha uzima ni kimoja kwa sababu ni wachache waiendao ile njia. Kwa hiyo hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Amen. Sasa ndugu zangu, naomba niseme machache ambayo sasa yamenisukuma kuwepo pamoja na nyie. Ndugu zangu, nimekuwa kiongozi wenu wa mtaa huu kwa miaka 5. Iliingia 2019. Nimehudumu kwa nafasi hii ya mwenyekiti wa mtaa. Sasa ninakwenda kufika mwisho. Tarehe 25 mwezi huu nitaitwa mwenyekiti mstaafu wa mtaa huu. Kwa hiyo ninakwenda kukamilisha miaka yangu mingapi? 5. Lakini kama ilivyo kawaida na utaratibu wa nchi yetu na serikali yetu ya mama yetu Samia, kwamba wameweka utaratibu kila baada ya miaka 5 wananchi wanapewa nafasi ya kuchagua viongozi wengine. Ni demokrasia. Hawakutaka kiongozi awe kama chifu wa kudumu. Wananchi watakuchagua, utatumika miaka 5, utaambiwa kaa pembeni, subiri uchaguzi, ukipendezwa na watu basi watakuchagua, si ndio? Kwa mwaka huu ni nafasi yenu wananchi. Tayari tumekwisha kuanza kujiandikisha tangu tarehe 11. Tarehe 20 zoezi la kuandikisha inafungwa. Kwa kama mwenyekiti wa mtaa, naomba niseme zoezi hili ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Naomba tujitokeze tukajiandikishe.